Mi kwanza niendelee kumshukuru mwenyekiti na kuomba wenyeviti wengine na mitaa 47 kwamba haya ndio mambo natakiwa tupeane kwa wakati. Kila mwenyekiti huko alipo changamoto kama hizi awasiliane na diwani, watujulishe mapema, tutembelee, tujue mapema. Unajua hata tunaingia kwenye mipango miji yetu, ukiingia diwani ama mbunge ukiwa unalijua jimbo lako changamoto zote na kwa uhalisia inapendeza zaidi. Kwa hiyo naendelea kumpongeza na natoa wito kwa wenyeviti wengine wafanye kitu kama hichi, wafikishie madiwani, madiwani tukubaliane, tutengeneze ratiba. Leo tutatoa ratiba ya kutembelea jimbo letu zima. Lakini tukitembea ni vizuri tukutane na vitu kama hivi. Doyumba. Na kwa unazungumzia kitu halisi yani. Kwa hiyo hapo tunazungumzia tutakaa na diwani tuone hapa napo tunafanyeje. Diwani amesema ameshapata grader kwa ajili ya kusambaza kile kifusi mnachokiona na changamoto itakayobaki hapa ni makaravati. Kwa tutatue lile la pale bondeni, alafu tuone ili nalo tunaliendaje.
Okay, unahisi kwamba labda namna unavyozidi kuijua mitaa ambayo unaiongoza inakuwa wepesi zaidi katika kwenda kutatua changamoto za wananchi
sana kuliko ukiwa hujui. Unajua ushajua una tatizo la malaria, ni rahisi kuitibia malaria kuliko unaamka asubuhi mwili umechoka, watu wengine wanapata kila weza kama hangover na kadhalika. Kumbe inawezekana ni malaria ama minyoo na kadhalika. Kwa hiyo ukishajua unaumwa nini ni rahisi kutibu.
Okay, lakini pia umetuambia kwamba unaenda kutoa ratiba sasa mahususi ambayo inaenda kulenga moja kwa moja kwenda kuwatembelea wananchi katika jimbo la Ukonga. Unahisi labda umelenga kitu gani fikia wananchi?
Tulicholenga mimi na madiwani wenzangu, unajua kiwa manispaa mimi nakuwa kama diwani pia. Ni kwanza jamii ijione na ni sehemu moja. Unajua kuna ile kasumba mtu akimwona diwani ama mbunge anaona kama ni mtu ambaye hataki kusogelea huko karibu. Tunataka tutoke huko. Kwamba sasa mwananchi akimwona diwani, mwananchi akimwona mbunge aone ni kama unavyoona bata anavyokuwa kwenye maji. Sasa mazingira hayo tunatafsirije? Tunatafsiri kwa vitendo. Kwamba tutakuwa na ziara ya siku moja moja kwa kila kata moja. Tuwashirikisha watendaji wetu wa kata, watendaji wetu wa mitaa, wenye viti, waambie wananchi tunakutana, tunazungumza mambo yetu, tukimaliza tunaondoka. Ya lengo ni kuweka ule ukaribu. Na ukiwa karibu na familia yako unajua una enjoy zaidi.
Waambie sasa wana Ukonga, nini unaenda kukifanya zaidi sasa kwa ajili ya kwenda kuwatembelea, kuweza kuzungumza, wakuambie changamoto zao, ni kitu gani ambacho kinawakabili katika mitaa yao, na wewe ukiwa kama ni mbunge unaenda sasa moja kwa moja kwenda kutibu zile changamoto zao. Hebu naomba waambie sasa neno moja waweze kujiandaa, wakae kisaikolojia kwenda kumpokea mbunge wao ambao wao wenyewe ndio waliompa ridhaa.
Ya, zipo changamoto za kiujumla ndani ya jimbo, swala miundombinu, swala la maji, lakini swala la uandikishaji watoto darasa la kwanza, kuna swala la afya kwa wakina mama wajawazito, watoto na watu wazima. Tumekaa na madiwani, tumetoka na maelekezo kadhaa ambayo wote naamini tutakuwa tumeshafikisha kwa wakuu wetu wa hizo idara. Haya ni matatizo ambayo tunayajua. Tuna hili shetani jipya hili la baadhi ya wakuu wa shule zetu za sekondari kuwalazimisha wazazi waende na aina fulani ya karatasi ama rimu ambayo kibei ile rimu inasimama karibu shilingi 25,000 wakati tuna rimu za shilingi 12,000 hadi 15,000. Haya ni mambo ambayo nataka tuje ukae na wakuu wa idara na wakuu wa hizi shule, yani tuzungumze kwa maslahi mapana ya jimbo letu la Ukonga.